Nitumie nafasi hii kwanza kumshukuru sana Mheshimiwa Jaji Mfawidhi wa kanda ya hii ya Dar es Salaam, Mahakama Kuu. Leo imekuwa ni mianzo ya wiki la sheria ambalo tunategemea kilele chake kitakuwa ni tarehe 1 ya mwezi wa pili 2024. Mambo mengi tumeweza kuyazungumza na kauli mbiu yake leo tunazungumzia sana masuala ya haki, lakini zaidi tunazungumzia masuala ya ustawi wa taifa, lakini zaidi pia tunazungumzia masuala ya mfumo jumuishi wa haki jinai, lakini na mwisho zaidi ni kwamba tunazungumzia masuala ya TEHAMA. Sasa ukiangalia concept zote hizi tatu ni concept ambazo zinalenga zaidi kumfikia mdau ambaye ni mwananchi wa kawaida anayeomba kwenda kupata tafsiri hasa ya kisheria kule mahakamani. Na mahakama, mtakumbuka, ni chombo kilichopewa, ni chombo ambacho kwa mujibu wa katiba kwa ibara 107A imepewa uwezo huo wa kuwa ndio chombo kinachotafsiri masuala yote ya haki. Ni kweli kwamba kumekuwa kuna changamoto kubwa za migogoro na hasa pia mashauri pengine kuwa mengi. Kuna wadau wengi ambao wanaweza kusababisha mashauri kuwa mengi. Mimi mkuu wa mkoa pia ni miongoni mwa wadau hao, lakini kwa maana ya serikali za mitaa, kwa maana ya serikali kuu, kwa maana ya ofisi nyingi zinaweza pia zikashirikiana kuongeza mashauri katika mahakama. Kwa hiyo leo pia inafungua njia mojawapo ama nyingine kuhakikisha kwamba vyombo hivi kama wadau wanaweza pia kukaa kwa pamoja na kuhakikisha mwisho wa siku wanapunguza mashauri huko mahakamani. Ni kweli kwamba kuna mashauri mengi huko mahakamani na hasa hasa katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, mambo ya ardhi ni mambo ambayo pia yanaongoza, mirathi ni masuala pia ambayo pia yanafuatiwa na masuala mengineyo. Kwa hiyo tunazungumza pia zaidi na wenzetu wa muhimili wa mahakama bila kuwaingilia, kuhakikisha kwamba angalau wanajaribu kukimbiza mashauri haya ili mambo yaweze kwenda vizuri. Nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yeye kafanya nini ili mashauri mengi yaweze kusuluhishwa kwa haraka katika mahakama kuu au mahakama rufani? Inahitaji man power. Na kwa mantikio nimshukuru yeye kwa kuwa ameteua majaji wa mahakama rufani wengi, ameteua pia majaji wa mahakama kuu wengi, na ambao mwisho wa siku ndio wanaofanya kazi za kuhakikisha mashauri haya yanakwisha kwa wakati. Na mwisho wameweza pia kuweka mfumo wa kitehama ambao pia hata filing za makesi haya sasa tutakuwa ni kwenye mfumo. Mtakumbuka hapa Kisutu kwa muda mwingi sana watu wamekuwa wakilalamika mafaili kuibiwa na vitu vingine namna hiyo. Kwa hiyo inawezekana kabisa mfumo huu wa kitehama ambao ndio utakuwa ni mfumo muhimu katika kuregister kesi aina yote, maana yake utakuwa ni mfumo rafiki kwa sababu hakutakuwa tena kuna malalamiko ya faili kutoonekana au faili kupotea. Nimeulizwa swali zuri sana kuhusiana na nini hasa ambacho kinasababisha kuwepo na vitu hivi. Jambo la kwanza ni uchu wa mwanadamu kwa asili ya maumbile yake. Tunasema mtu mwanadamu yoyote kwa Kiingereza anasema ni egoistic and selfish in nature. Na kwa mantikio ni kwamba ule uchu tu wa mwanadamu mwenyewe kimekuwa ndio chanzo hasa cha uporaji wa haki. Na kwa mantiki hiyo, kwa mfano ukienda hata pale ardhi, kuna watu wanalalamika kwamba mimi sijauza eneo, lakini nimekwenda kwenye faili la Wizara ya Ardhi nimekuta pale kuna barua inayoeleza mimi nimeuza eneo. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni ukosefu wa maadili ambao pia unaweza kuwepo miongoni mwetu kama wanataifa. Hicho pia ni chanzo kikubwa sana pia cha migogoro ambacho huwa kinaweza kikawepo kati yetu. Lakini jambo la tatu ni uvivu wa kutokufanya kazi. Pale ambapo unaanza kuivizia mali ya mzazi wako, ya kaka yako, ya dada yako bila wewe kufanya kazi, na mwisho wa siku kuwa na uchu na tamaa ya kuimiliki mali hiyo ili hali unafahamu si mali yako. Kwa hiyo uvivu wa kutofanya kazi ni jambo ambalo pia linapelekea kuwepo pia kwa migogoro hiyo mingi. Lakini jambo la mwisho kabisa naweza kusema sasa ni integrity ya chombo chenyewe ambacho ndicho kinachoshiriki katika kutoa haki. Integrity maana yake nini? Tunasema sasa ni ile smartness ya chombo chenyewe. Majaji, mahakimu wote wakiendelea kusimama imara na kuwa smart katika maamuzi yao, maana yake migogoro mingi inaweza kupungua sana katika maisha ya kawaida tunayoishi.
Kwa kunijalia mimi na kuniwafikisha na wadau wote kuhudhuria katika uzinduzi wa wiki ya sheria ya mwaka huu. Hili ni jambo kubwa kwangu, niseme ni jambo tukufu sana. Na mtu anaweza akajiuliza nini mahusiano ya shehe wa mkoa wa Dar es Salaam na wiki ya sheria? Mahusiano yetu sisi ni ya moja kwa moja.
Na wala sio ya 50 kwa 50, kwa sababu Uislamu kama Uislamu ni vitu viwili vikubwa. Wanasema Uislamu ni itikadi na sheria. Vitu viwili hivi ndivyo vinavyounga dini ya Uislamu. Itikadi, mtu anaabudu nini, anaabudu vipi, kwa wakati gani. Lakini Uislamu ni sheria, vipi maisha yake kwa ujumla. Ndio utakutana na zile nguzo tano za Uislamu. Ukizitizama zile zote, ukiacha ile ya kwanza ya shahada ambayo ndio inaunga itikadi, hizi nne zilizobaki zinahusisha mambo ya kisheria moja kwa moja. Utakuta ndani yake Uislamu unaeleza sana mambo ya mirathi, mambo ya talaka, mambo ya ndoa, lakini mambo ya biashara, mambo ya kukopeshana, mambo ya kupangishana majumba, lakini sekta kubwa sana, sema tu watu hawalijui hili. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu kuhudhuria katika maadhimisho ya wiki ya sheria kama mdau mwandamizi 100 kwa 100.
Nini wito wako kwa waumini sasa wa dini ya Kiislamu lakini pia na Watanzania kwa ujumla wanapokuja
Wito wangu kwa waumini wa dini zote lakini kwa Tanzania kwa ujumla, tushiriki moja kwa moja katika kuzijua haki zetu kisheria.